Na huyu ndiye Susan Mashibe, mwanamke wa kwanza Mtanzania kupata leseni ya urubani na uhandisi wa ndege nchini Marekani. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim. Inaletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo ile akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Siku zote wahenga husema kwamba Mungu akitaka kukupa kamwe hakuandiki barua. Binti mdogo mwenye umri wa miaka 4 tu yupo uwanja wa ndege wa Kigoma Magharibi mwa Tanzania. Pembeni yake yupo bibi yake akiwa amemshika mkono. Kwa pamoja wanaitazama ndege ndogo iliyokuwa inaruka uwanjani hapo kuelekea jijini Dar es Salaam. Ndani ya ndege hiyo wapo wazazi wa binti huyu mdogo pamoja na wadogo zake. Moyo wake umejawa na huzuni kwa sababu wazazi wake wanaondoka na kumwacha. Anatamani kulia lakini sauti inasikika ndani ya nafsi yake. Wamekuacha kwa sababu hujui kuendesha ndege. Unatakiwa kujifunza kuendesha ndege ili siku nyingine wasikuache tena. Hiyo ndiyo sauti iliyokuwa inasikika ndani ya nafsi yake binti huyu mdogo. Huzuni iliyokuwa imeuzingira moyo wake inayeyuka ghafla kama theluji yeyukavyo juani. Ndiyo, nitajifunza kuendesha ndege, anajisemea binti huyu mdogo, huku tabasamu hafifu likianza kuchanua kwenye uso wake. Ana umri wa miaka 4 tu, lakini tayari ndoto ya kuja kuwa rubani imewaka ndani yake. Binti huyu mdogo anaitwa Susan Mashibe, na ambacho huwezi kuamini ni kwamba ndoto hiyo ya mchana aliyoiota akiwa uwanjani akiitazama ndege iliyowabeba wazazi wake ikiondoka, hatimaye zinakuja kutimia na kuwa kweli. Na wakati huu unaposikiliza makala hii, Susan tayari ni rubani. Na si rubani tu, bali pia ni mhandisi mahiri wa ndege, akiwa amevunja rekodi ya kuwa rubani wa kwanza mwanamke kupata leseni ya kuendesha ndege na ufundi wa ndege kutoka nchini Tanzania. Na pengine una shauku kubwa sana ya kutaka kujua huyu Susan Mashibe ni nani? Alipita njia gani mpaka leo hii dunia nzima inamtambua na kumpa heshima? Na ilikuwaje kuwaje? Nina imani kubwa sana una maswali mengi sana kumhusu Susan, lakini naomba uwe pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho ili upate kujua kinagaubaga kumhusu yeye. Jambo lingine kubwa zaidi usilolijua kumhusu mwanamama huyu ni kwamba mbali na kuwa mhandisi na rubani wa ndege, lakini pia mwanamama huyu anamiliki kampuni ya ndege ya kukodi inayofahamika kwa jina la AVI, ambayo inahusika na kusafirisha watu mashuhuri kwa ndege za kukodi, akiwa ndiye mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki na bara zima kwa ujumla kumiliki kampuni ya aina hiyo. Na sasa je, Susan Mashibe ni nani? Susan ni Mtanzania ambaye alizaliwa mkoani Kigoma mwaka 1973 akiwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto 6 wa familia ya mzee Mashibe, ambaye kwa wakati huo alikuwa mtumishi wa serikali. Susan alianza safari yake kitaaluma katika shule ya msingi Nyanza iliyopo jijini Mwanza, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1981 na kuhitimu darasa la 7 mwaka 1987. Kwa mujibu wake mwenyewe, Susan anaeleza kwamba kwa kipindi chote alichokuwa akisoma shule ya msingi alikuwa akiongoza darasani kwa ufaulu mzuri, jambo ambalo lilimfanya baba yake awe anamnunulia zawadi mbalimbali za kumpongeza, na akazidisha juhudi zaidi ili endelee kufaidi zawadi za viatu na nguo mpya kutoka kwa baba yake. Na mnamo mwaka 1988 Susan alijiunga na shule ya sekondari ya Pamba jijini Mwanza, ambako aliendelea na masomo mpaka mnamo mwaka 1991 alipohitimu kidato cha 4. Na baada tu ya kuhitimu kidato cha 4, Susan alichaguliwa kuendelea na masomo ya ualimu. Lakini kwa kuwa tayari alikuwa na ndoto kubwa aliyokuwa anaishi nayo, alikataa kuja kuwa mwalimu. Alikuwa akitaka kuja kuwa rubani na ilikuwa ni lazima atimize ndoto yake. Yaani kiufupi alijipa moyo kwa kujisemea kwamba liwake jua au inyeshe mvua, yeye atakuja kuwa rubani. Na hivi ndivyo safari yake ya Marekani ilivyokuwa. Susan anaeleza kwamba baada ya kuhitimu masomo ya sekondari, ilitokea kama bahati kwamba dada yake mkubwa na shangazi yake waliokuwa wakiishi nchini Marekani walikuwa wamerejea nchini Tanzania kwa likizo. Akang'ang'ania, akang'ang'ana na akang'ang'ana zaidi ili tu aondoke nao, na baada ya kumshawishi sana baba yake, hatimaye aliamua kumruhusu. Anaeleza kwamba kwa kuwa familia yao haikuwa ya kitajiri, kitu pekee alichopewa na wazazi wake ilikuwa ni nauli tu ya kumfikisha nchini Marekani.
Na hatimaye Susan alikwea pipa kuelekea nchini Marekani na ndugu zake hao wawili, yani shangazi pamoja na dada yake. Na ifahamike kipindi hicho Susan alikuwa na umri wa miaka 19 tu. Safari hiyo ilimfikisha mpaka Michigan nchini Marekani, ambako hatimaye alipata nafasi ya kujiunga na Michigan College, chuo kilichokuwa kikifundisha urubani. Alianza masomo ya urubani, lakini changamoto kubwa kwake ilikuwa ni lugha. Hakuwa akifahamu vizuri sana lugha ya Kiingereza, na hicho ndicho kilionekana kuwa kikwazo kikubwa sana kwake kwa ajili ya kufikia malengo yake ya kuwa rubani. Ndiyo, itawezekanaje kurusha ndege wakati hakuwa na uwezo wa kuelewa vizuri kile kinachoelekezwa na waongoza ndege waliopo kwenye minara ya kuongozea ndege, au kitaalamu wanafahamika kama control tower? Na ni hapo hapo ndipo giza likaanza kutanda kwenye maisha yake. Anaeleza kwamba mmoja kati ya walimu wake alimpa moyo kwamba huo sio mwisho wa ndoto zake. Anapaswa kwanza kuchukua kozi maalum ya lugha ya Kiingereza. Akishaimudu vyema lugha hiyo, ndiyo arejee kuendelea na masomo yake ya urubani, jambo ambalo baadaye alikubali. Ilibidi aachane na mafunzo ya urubani kwa muda na kuhamishia nguvu zake kwenye mafunzo ya kujifunza lugha ya Kiingereza. Kwa kuwa hakutaka kupoteza muda, katika kipindi hicho hicho alijiunga na chuo kingine kilichokuwa kinafundisha uhandisi wa ndege. Alitaka pia kuwa mbobezi kwenye ufundi wa ndege. Hali ya kiuchumi nayo ilikuwa tatizo kwake, akalazimika kutafuta vibarua katika muda wake wa ziada. Watu wanaofanya vibarua vya aina hiyo nchini Marekani huitwa kwa jina la mitaani la wabeba boksi. Susan akaamua kuwa mbeba boksi, na wakati mwingine akawa anafanya kazi za kulea wazee na walemavu ili mradi tu apate fedha. Yaani kiufupi, binti huyu hakuchagua kazi. Alipatwa kunukuliwa mwenyewe, anaeleza kwamba kipindi hiki kilikuwa kipindi kigumu mno kwake, hasa katika maisha yake, kwa sababu alikuwa akilazimika kufanya kazi kwa kuwaogesha wazee hospitalini na kuwafata kabisa majumbani, tena zile nyakati za usiku. Kisha asubuhi anaendelea na masomo yake, jambo lililokuwa likimfanya achoke sana. Anaeleza kwamba kuna wakati alilazimika kubadilisha ratiba zake, ikawa anatafuta muda wa kulala mchana baada ya kutoka chuo, kisha usiku anapambana kwenye vibarua na asubuhi anawahi chuoni. Fedha alizokuwa anazipata akawa anazitunza kwa ajili ya kuendelea kuzifukuzia ndoto zake. Waingereza wana msemo wao kwamba hard work pays, wakimaanisha kwamba kufanya kazi kwa bidii kunalipa. Waswahili pia nao wana usemi wa kwamba ukiona giza linazidi kuongezeka, ujue mapambazuko nayo yamekaribia. Changamoto alizokuwa anapitia Susan hazikumkatisha tamaa kabisa. Sana sana zilimwongezea hasira za kufanikiwa zaidi. Akawa anaendelea kupambana usiku na mchana. Akafanikiwa kukijua vizuri sana Kiingereza na baadaye kurudi chuoni, na safari hii akawa anasomea sehemu mbili, huku anasomea urubani na huku anasomea uhandisi wa ndege. Hatimaye mapambazuko yakawadia. Susan na mafanikio ya kishindo. Na mnamo mwaka 2001 ulikuwa mwaka wa mavuno kwa Susan, kwani aliweza kupiga ndege wawili kwa wakati mmoja na kuweka historia si Marekani pekee bali duniani kote. Hii ilikuwa ni baada ya kuhitimu masomo yake ya urubani na uhandisi wa ndege na akatunukiwa vyeti vya FAA Certified Commercial Pilot pamoja na kile cha Aircraft Maintenance Engineer, ikimaanisha kwamba sasa yeye ni rubani aliyefuzu kurusha ndege za abiria, lakini pia mhandisi wa ndege. Alikuwa ndiyo Mtanzania wa kwanza kwa kipindi hicho kufikia mafanikio makubwa kiasi hicho, lakini pia kijana wa kike tena mweusi kufikia rekodi hiyo. Jina lake likaanza kung'ara. Baada ya hapo aliingia kwenye rekodi akifuata nyayo za wanawake wengine kama Phoebe Omelie, ambaye mwaka 1927 alikuwa mwanamke wa kwanza duniani kupata leseni ya ufundi wa ndege, pamoja na Raymond de la Roche ambaye mwaka 1910 alikuwa ndiye rubani wa kwanza mwanamke duniani kupata leseni ya kuendesha ndege. Mafanikio hayo ya kitaaluma yalimkutanisha na Rais George Bush wa Marekani, ambaye alionyesha kuvutiwa mno na uwezo wake. Mwishowe wakawa marafiki. Susan ananukuliwa akisema siku aliyotunukiwa leseni hiyo ilikuwa ni furaha kubwa kwake, tena kuliko zote maishani mwake. Hii imekuja tu baada ya kuhitimu mafunzo hayo, na bila kupoteza muda alianza kutafuta kazi. Shirika la kwanza la ndege ambalo alitamani kufanya nalo kazi na kupeleka maombi lilikuwa ni Delta Airlines Inc. Lakini kwa bahati mbaya sana, akiwa anaendelea na mchakato huo wa kukamilisha maombi ya kwanza, ndipo lilipotokea shambulio la kigaidi la Septemba 11 mwaka 2001 nchini Marekani, baada ya kundi la kigaidi la Al-Qaeda likiongozwa na Osama bin Laden kushambulia jengo refu zaidi la World Trade Center pamoja na Pentagon. Suala la usalama wa anga sasa likawa changamoto kubwa nchini humo, na ajira pia zikawa ni kama zimesitishwa kwa sababu za kiusalama, huku visa aliyokuwa akiitumia ilikuwa ni ile iliyokuwa ikionyesha kuwa yupo nchini humo kimasomo, na ajira pekee ndiyo kitu ambacho kingempa uhakika wa kuendelea kukaa nchini Marekani. Kwa kuwa sasa hakuwa na uhakika tena wa ajira kwenye shirika hilo kubwa, na huku visa yake ilikuwa ikielekea kuisha muda wake, aliamua kuutumia msemo wa Waswahili wa kwamba mkataa kwao mtumwa. Ni hapo ndipo Susan alipoamua kurejea nchini Tanzania, lakini sasa akiwa si binti mdogo tena, bali mwanamke mwenye ujuzi mkubwa kuhusu usafiri wa anga, akiwa rubani na pia mhandisi wa ndege. Alipowasili Tanzania aligundua kwamba kumbe kulikuwa na fursa kubwa zaidi kuliko hata Marekani. Ni hapo ndipo alipoamua kufungua ofisi yake mwenyewe. Hakutaka tena kuajiriwa. Akaumiza kichwa siku hadi siku, na kitu pekee alichoona kinaweza kumtoa kimaisha ilikuwa ni kufungua ofisi kwa ajili ya kutoa msaada wa kiufundi pamoja na ushauri wa ndege binafsi, yani private jet, zilizokuwa zikija nchini Tanzania. Na mnamo mwaka 2003, kwa kutumia fedha zote alizokuwa akizidunuliza akiwa nchini Marekani, alifanikiwa kufungua kampuni yake aliyoita Tanzania Jet Company, maarufu sana kama Tanjet, ikiwa na ofisi zake katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Ni hapo ndipo nyota yake katika ulimwengu wa ujasiriamali ulipoanza kung'ara, kwani miongoni mwa wateja wake wa mwanzo kabisa alikuwa ni Jacob Zuma, ambaye baadaye alikuja kuwa rais wa Afrika ya Kusini. Umahiri alioonyesha Susan katika kuikagua na kuifanyia marekebisho yaliyokuwa yanatakiwa katika ndege ya Zuma ulimfurahisha mno rais huyo, na baadaye akaja kulipa fadhila kwa kumkabidhi Susan kazi ya kuwa fundi mkuu wa ndege zote za serikali ya Afrika ya Kusini na za ubalozi zikiwa nchini Tanzania. Yani kiufupi akaula. Aliendelea kupata mafanikio makubwa mno. Wigo wa wateja ukazidi kutanuka, na baadaye aliamua kubadilisha jina la kampuni yake kutoka Tanjet na kuwa VIA Aviation, yeye akiwa ndiyo mmiliki na mkurugenzi wa kampuni hiyo. Aliamua pia kutanua wigo wa shughuli zilizokuwa zikifanywa na kampuni yake, na sasa mbali na huduma za kufanya service ya ndege, akawa anatoa huduma za kukodisha ndege binafsi kwa kushirikiana na makampuni yanayomiliki ndege. Na wateja wake wakubwa walikuwa ni viongozi wa serikali kutoka ndani na nje ya nchi, na pia wakurugenzi wa makampuni makubwa, mabalozi na wafanyabiashara wakubwa. Akawa anazidi kupiga mpunga. Kampuni ya VIA Aviation ilikuwa ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kutoa huduma ya aina hiyo, jambo lililosababisha ipige hatua kubwa sana za ukuaji ndani ya muda mfupi. Mbali na VIA Aviation, Susan pia ni mmiliki wa kampuni ya usafirishaji wa Universal Africa Logistics Limited pamoja na Kilimanjaro Aviation Logistics Center, akifanya kazi ya kuratibu na kuzipokea ndege binafsi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na mpaka sasa Susan ni miongoni mwa mamilionea wa chini chini anayeingiza mkwanja mrefu kutokana na shughuli zinazofanywa na kampuni yake mpaka sasa, na imejitanua si Afrika Mashariki peke yake, bali barani Afrika kote na nje ya bara. Na huyo ndiye Susan Mashibe, mwanamke wa shoka anayesumbua kwenye field ya usafirishaji wa anga kuanzia urubani hadi matengenezo ya ndege barani Afrika, ambaye mnamo mwaka 2011 alitunukiwa tuzo ya Young Global Leader iliyotolewa na World Economic Forum, huku mwaka 2013 akipewa nafasi ya kuwa mzungumzaji mkuu katika tamasha linaloendeshwa na mfuko wa rais mstaafu wa Marekani George Bush la African First Ladies Summit lililofanyika jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa tuzo alizowahi kushinda Susan ni Selected Archbishop Tutu Fellow mwaka 2009, Tanzania Women Achievement Award, Fortune Most Powerful Women Mentee, Women for Africa Recognition Award, Global Development, kifupi IGD, Jennifer Porter Emerging Leader Fellowship Program, pamoja na African Female Leader of the Year ya mnamo mwaka 2014. Ama hakika wanawake wanaweza.
Na huyo ndiye Susan Mashibe, mwanamke wa kwanza Mtanzania kupata leseni ya urubani na uhandisi wa ndege nchini Marekani. Imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV Online. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo ile akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.